Leo katika Pita Pita nimekutana na Phina nikaona tupige story mbili tatu kwa sababu kuna vingi ambavyo vinazungumzwa mtandaoni kuhusiana na Phina, kazi zake. So yeah, ninaye Phina hapa kwenye E-Talk ya Rick Media. Phina, mambo vipi?
Poa.
You good?
I'm good.
I like your skin tone.
Damn, you know, this is expensive. Binti asili, mambo asilia tu.
Yeah, I can feel it. Kwa kweli.
Unajua vitu kama hivyo. So, you know.
By the way, hatujaonana tangu muda mrefu, lakini mimi na consider ile ya tuzo za Nigeria ile.
Sound City.
Yes, tangu kipindi kile na nini tuliona ulikuwa na performance nzuri, lakini pia Zuchu alikuwepo pale.
Yeah, na wasanii wengine wengi.
Yeah, nasema Zuchu kwa sababu nina swali langu hapo. Hivi wewe na Zuchu mlikutana mlipokuwa Nigeria?
Hapana.
Why?
Kwa sababu unajua watu wengi hawajui ni logistics tu. Mimi nilichelewa kufika. Mimi na timu yangu tuliingia siku ya show mchana. Kwa hiyo nilifika moja kwa moja sound check na baada ya hapo nikaenda kujiandaa. Si unajua kujiandaa makeup, nywele, si nini nini. Lazima tuingie ukumbini saa 1, saa 2. So logistics zilikuwa zimebana. I think if we had more time tungeweza kukutana, tungeweza. There's no hate, there's only love there.
Yeah, okay.
Yeah.
Lakini hakuna ile kuchekiana kwamba hey, you good? Tuko hapa leo, tuko hapa leo.
Wapi, kwenye mitandao, kwenye simu au?
Yeah, kwenye simu, kwenye mitandao. Kwani mna mawasiliano na yeye?
Hatunayo mawasiliano. Kwa hiyo kama ingekuwepo nafikiri tungenani, lakini there's no hate. There's really no hate. Yeah, only love. Yeah.
Nipo nyonyo, nipo titi wa Nigeria kama waliishangilia sana. Kuna matunda baada ya ile performance?
Yeah, matunda ni makubwa, nimeweza kupata connections nyingi kule Nigeria na inshallah Mungu akijalia watu wataweza kuona matunda ya hizo connections ambazo tumezipata kule.
Mi najua kwa uwezo ambao unao, it's shame kusema kwa uwezo kwa sababu everybody knows unafanya unachokifanya. Najua tu connection lazima ungepata. Nataka kujua kwenye Kiswahili. Kiswahili sasa upo nyonyo kwa sababu ngoma zenyewe ulizo perform ni chache. Eh?
I think nilifanya moja tu.
Moja tu nipo upo nyonyo, si ndio?
Yeah, na I think dance.
Hakuna mtu aliohitaji maybe remix or something like that.
Sasa hayo ni mambo exclusive sasa jamani.
Sasa unanipa.
Jamani. Hayo ni mambo ya exclusivity.
Oh, haiwezekani.
Lakini hatuwezi kusema haiwezekani. Kwenye industry ya muziki chochote kinawezekana. Kwa naweza nikasema hivi lakini ikatokea kitu fulani, you really never know. So let's just be patient.
Okay.
Yeah.
Kwani unaweza kuturn around?
I mean, with pleasure.
Can I touch it?
Of course. Please. Please.
Nothing here.
Please. Au watu watasema kwa sababu na nini? Okay.
Jesus, Mo, it's nothing here.
Mungu ni fundi jamani.
Kwa nini wanasema unavaa kigodoro? Kwa nini?
Nafikiri naturally tu watu hawajazoea labda shape ya my behind ilivyokuwa.
Okay.
Nafikiri Mungu wakati ananiumba kuna namna alitulia akasema, wewe mtoto wangu hii inakufaa.
Alitulia.
Kwa akanisukumia hiyo mimi he took his time, he took his time.
Ukatulia nayo.
Na mimi sasa bahati mbaya nzuri najikubali sana. Yaani mimi sijui hata unaniambiaje. Kwanza ukinianza kunibully kwenye social media I'm like, huh? What are you saying? What is wrong with my behind? I mean, like, mimi, as long as me, what I know ni kwamba as long as mimi kitu ambacho kipo ndani kwangu ndo kinaniongoza, wewe wa nje huwezi ukaniyumbisha hata siku moja. Kwa hiyo hizo zote za social media ni kelele tu. Kwa sababu mi najua nina amani kwa sababu this is najua it's real.
Real.
Ingekuwa ni kweli navaa, I would have been like, oh my God, nimeumbuka.
Ila ile show ya Moshi kama kilituna sana Phina.
Hapana, unajua ile ni tight nilovaa. Unajua watu wanaofanya mazoezi au gym wanaelewa hizo tights. Kuna hizo tights ambazo zinakuwa kuna namna pale katikati vinakuwa pale no, pale katikati tu zinakuwa kama zinavyobana hapa.
Zina ka shape.
Hapa katikati pia inakuwa inabana, inatenganisha huku na huku. Kwa hiyo yani pale katikati inakuwa imevuta hivi. Kwa hiyo sio tights za kawaida. Watu wa gym ndo wanaelewa kwamba kuna hizo type tight. Na wakati mimi nanunua,
I feel attacked here.
wakati nanunua pia haikuwa kwamba intentional kwamba mimi nilikuwa nanunua tu kwa sababu ni gym stuff, so siku hiyo wakati naenda kufanya performance, I just pulled it and I styled myself and I was like, oh, I'm just going to rock this, it's easy na inanipaga freedom kwa sababu if I can work out with it.
Unapenda nani? Kwa sababu wewe una dance sana.
So dancing is like working out, so nikasema it's going to be easy. Hasa ni sikutegemea kwamba watu watakuwa yani,
Lakini sema kimekaa. Sema kimekaa.
of course, I mean, like Beyonce, please.
Mko chini ya ulinzi.
Duh.
Anyways, niliona Mwijaku anazungumzia performance yako na akasema kuna simu amepokea za deals Kutoka nchi za watu huko.
Yeah.
Akawa anasema kuunganishe au la, yupo kujifikiria. Ile ilikuwaje? Ila alikucheki personal au alituandikia tu sisi pale?
Nishakuwa na maneno mengi sana. Lakini nafikiri kwenye deals, I don't think kama ata hesitate kama kuna faida. Nafikiri hawezi ku hesitate, lakini tuko vizuri tu.
Hakuna nini jipya kutoka kwa
Mwijaku tatizo na yeye maneno mengi, matendo kidogo. Ndo shida, lakini sasa nafikiri he's good like that. Kama there's anything he knows kwamba anaweza akatucheck.
Anaweza mcheki nani?
Yeah, so.
Watu wengine wanasemaga inatakiwa ujipate kwenye aina moja ya muziki alafu ukae huko. Kwa sababu kuna watu tunajua tukitaka ngoma fulani za kutia moyo maisha magumu tunamcheki msanii gani. Tukitaka ngoma za kulialia kwenye mapenzi tunamcheki msanii gani. Tukitaka ngoma za kuyasifia mapenzi tunamcheki nani. Lakini kwa Sarafina imekuwa tofauti kidogo. Sarafina kuna muda anasifia mapenzi, kuna muda anamlaani ex, kuna muda anachamba. Why?
Nafikiri ni sio mbaya kwa mtu kuweza kubase kwenye a certain type of maudhui, lakini mimi kama Phina sipendi kuwa limited kwa sababu muziki ni kama niseme bahari fulani hivi, you can explore, na industry yetu pia inatupa hiyo nafasi ya kuendelea kuexplore kwa sababu bado asilimia kubwa, honestly my opinion, bado hatujajipata. Yani industry yetu tu bado hatujajipata, bado tunapambana kutafuta, exactly, tunajitafuta, na sio mbaya, it's a phase ambayo kila industry inapitia.
Tunajitafuta.
So mimi kama mimi siwezi kuwa limited, kujiweka kwenye box wakati najua nina uwezo wa kufanya vitu tofauti. So ukitaka nyimbo za kuumizwa mapenzi, unajua hata mimi unaweza ukanikuta. Ukitaka tunanyumbulika, utanikuta. Vitu kama hivyo.
Vinduna.
So yeah, exactly. So why should I be limited in a box while I'm blessed to do a lot of things. Yeah, so hiyo itakuwa ni dhambi hata nawakosea mashabiki zangu.
Okay. Wewe na Alonem nani anaanzaga kumcheki mwenzake kwamba Alonem, oh Phina, kuna biti yako hapa, au Alonem nina idea mimi?
Aloname is my guy. The Fighter is my guy. All of them my guys. Yani niseme tu kwamba it's a team, it's a teamwork. Ila mara nyingi Aloname ndo anakuwa ananicheki. Unajua kuna kitu nakusikia hapa kwa sababu tayari kuna hiyo chemistry na anajua mimi sehemu gani na fit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi inakuwaga hivyo, lakini mostly si huwa tunafanya kazi kama team, you know? Yeah.
Mambo ya tuna mirabaha. Mambo ya mirabaha Phina.
Yeah.
Kuna hii issue ya Harmonize. Oh, of course utasema sipendi sana tuzungumzie issue zinazo trend na nini, lakini we have to kwa sababu ndo huko huko siku zote wanakuwaga kama hawaelewi, afu yakitokea kutokea inakuwa lawama fulani hivi.
Yeah.
Hii issue kwako unaicover kwa namna gani?
Mimi I don't have a lot of insight about it, lakini kuhusu Konde, I really don't know so much about his situation.
I mean kwa upande wako wewe.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nataka nijitoe nisije nikajifunga, kwa sababu kila mkataba au makubaliano yanakuwaga it's very subjective, yani yanakuwa yanamuhusu mkataba wangu mimi labda na Ziki hauwezi ukawa sawa na mkataba wangu, mkataba wa msanii mwingine labda na Ziki.
Mtu mwingine na Ziki.
Ni kampuni moja lakini wasanii ni tofauti na vision ni tofauti. Kwa hiyo sijajua exactly.
Na wana deliver kitu tofauti.
So I think alicholeta forward labda ni concern, na nafikiri angewasilisha zaidi kwa mamlaka zinazohusika zaidi ambazo zinajua nini exactly zinaweza zikafuatilia na akapata haki yake. That's what I could say. Lakini nafikiri pia ni changamoto kwenye industry yetu kwa sababu hatuna knowledge kubwa sana kuanzia mwanzoni kuhusu hivi vitu, wengi wetu. Kwa hiyo inakuja kuleta shida baadaye kwa sababu wakati tunajitafuta, wakati tunaanza unapambana, unakuta kuna deals zingine zinakuja zinaonekana very nice mwanzoni na nini, and unaona kabisa this is my dream na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu vingine vinakuwa vimejificha katikati au hamja clear mapema, kwa baadaye ndio vinakuja kuleta inconveniences. Lakini nafikiri hivi vyote ni kujifunza tu, ni kujifunza na kuangalia namna gani tunafanya tuendelee kusonga mbele. Yeah.
Tunaelekea siku ya wanawake duniani. Anything kwa watoto wa kike, since na wewe umekuwa nominated kwenye tuzo I am nominated. Oh, what a day.
Tuzo ni nyingi jamani, tuzo ni nyingi. Anyways, to all my girls out there, jamani, be ruthless, be fearless, kwa sababu Whatever industry you are in, sekta yote ya kazi ambayo upo, tunajua kabisa dunia yetu tu ilivyokuwa wired, iko very male dominated. So lazima ung'ang'ane, ung'ang'ane, umatch your energy somehow ili uweze kusimamia nafasi yako. Ukisema tu, of course challenges zipo, mimi mwenyewe napitia changamoto nyingi sana siku zingine.
Hapa nitaka nikuulize kuwa mwanamke kwenye game bado ni challenge kubwa kuliko kwa wanaume?
Of course, definitely ni challenge kubwa sana. Anywhere ambako kama nilivyosema tu, yani system nzima ya duniani iko ina favor sana wanaume, so it's male dominated.
Wanaume wamejaa.
Wanaume ndo wengi, the positions ya decision making na vitu kama hivyo. So inakuwa ni kidogo changamoto kwetu sisi, na sisi tunapata changamoto nyingi sana hata za kimaadili wakati tunapambana kufikia ndoto zetu. So hatutakiwi tu kukata tamaa kwa sababu hizi changamoto huwezi kuzikwepa, yani huwezi kuzikwepa, unatakiwa tu upambane nazo. Mimi mwenyewe kuna siku zingine ambazo I cannot get out of bed, inakuwa yani I feel so down, naona kama vitu haviendi na vitu kama hivyo. It happens to everyone, happens to the best of us, happens to hata watu ambao tayari wameshafanikiwa, they have had like vitu kama hivyo, bad days na days that they cannot go on. Lakini you just find the strength kusimama, kuendelea, kwa sababu that's human, lazima upitie hiyo, lazima utapitia hiyo. Kwa hiyo all the girls out there, fight for what you believe in. Don't let nobody tell you nothing kwamba hauwezi au wakurudisha nyuma, not even yourself. So just keep pushing, na najua hata universe yenyewe inafunguaga milango na Mungu mwenyewe anafungua milango pale ambapo anaona mtu unang'ang'ana.
Uko strong.
Yeah.
Sarafina, EP album this year?
Definitely we should expect stuff like that, but I really cannot promise you.
This year?
I don't know.
Exclusive?
Exclusivity, that's what you're trying to get out of me. So I'm not going to tell you that. I'm not going to confirm or deny, lakini it could be the next step of my career, no?
But it will. Okay.
Yeah.
Watu wako wanakusikiliza sasa hivi, nisiibe muda wako sana. And sorry nimekuita Phina, Phina, Phina.
It's okay, it's okay. Let's do it. Okay. So kwanza kabisa napenda kuwashukuru fans wangu na mashabiki zangu everywhere ambao wamekuwa wakinisupport, kwa sababu sio support ndogo anayonipa, ni support kubwa mpaka hapa nilipofikia na vitu ambavyo nimeweza kuviachieve.
For real.
So I really like to thank you guys and I want to say kwamba I love you so much na endeleeni kunisupport. Kazi zangu nimetoa sasa hivi kwa mwaka 2023 ndo kazi zangu za kwanza nimetoa. Nimeamua kuwaletea zawadi tatu. So kazi zangu tatu, moja inaitwa Zinduna, ni nyimbo fulani ambayo ina mahadhi ya pwani, mambo ya kutikisa tikisa mauno. Rara ambayo nimemshirikisha Jux ni nyimbo pia ya mapenzi na miondoko ya Afrobeat fulani. Na nyingine ni Smile ambayo ni dancehall. So ni zawadi zangu kwa fans wangu. So y'all go stream, zinapatikana katika digital platform zote na YouTube channel yangu ina Zinduna video. So y'all go comment, like, share and everything. Support me. Bado naendelea kuomba support yenu, muendelee kunishika mkono kwa sababu safari yangu bado ndefu. And without you guys, it's going to be hard. Yeah.
Any tattoo?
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 No, how can you put any dirt on a Bentley, baby?
Okay.
How?
Okay, Kim Kardashian.
How? How?
Okay.
Darling, how? Like, the skin, binti asili, very polished and expensive. How can you put?
So hautaki tattoo?
I mean, I do not judge people with tattoos. I mean, I like them. I like them on people and whatever.
The way they look.
Lakini, hopefully labda one day uko mbele, lakini I don't really, it's not really my priority.
Okay.
Yeah, I think they're cool. I think really they're cool. I don't judge tattoos.
I feel you.
Yeah.
Yo, thanks for your time, girl.
Thank you, guys.
Geuka nyuma, Phina.
Oh my God, how can I?
That's her.
This is Zinduna. Hamna kigodoro Phina. Come on, seriously. Nothing.
Nothing, nothing.
Yeah.